Mara baada ya mvua hizi ambazo zimekuwa zikiendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini, hususan katika jiji la Arusha ambapo katika wilaya ya Karatu kulikuwa na mvua ambayo ilinyesha kubwa na asilimia kubwa ya wakazi wa maeneo hayo waliweza kuzingirwa na maji na kuweza kupoteza baadhi ya vitu ikiwemo mali, vyakula na kadhalika. Lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho chenyewe kilitangaza wiki ya maandamano katika mikoa mbalimbali na majiji mbalimbali nchini kuweza kuandamana huku akishinikiza serikali kuweza kuhakikisha wao kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanafikisha ujumbe kwa CCM kuhusiana na upungufu wa gharama za maisha, kwa sababu yamekuwa maisha kwa hivi sasa ni magumu, lakini pia miswada mitatu ya sheria wakishinikiza isiweze kupitishwa, ili hali Rais wa Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, alishaipitisha na wao pia wameendelea pia kuweza kukomalia hiyo miswada isiweze kupitishwa. Lakini pia mara baada ya mvua hizi ambazo zimekuwa zikiendelea na wakazi wa Karatu kuweza kukosa vyakula na makazi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliweza kusitisha haya maandamano na baada yake yakaweza kuto kufanyika kwa muhula huu, ambapo walitangaza kwamba basi tarehe 26 ambayo ni siku ya leo wataweza kufanya maandamano katika jiji la Arusha. Lakini sasa kwa upande wa serikali ya Arusha pale, wao wamepongeza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuto kufanya maandamano katika jiji la Arusha. Na hapa anazungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, wao wakiwa wanaiomba Chadema wasiweze kufanya maandamano katika jiji la Arusha. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa karibuni katika ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, katika ofisi ya katibu wa siasa, uenezi na mafunzo mkoa wa Arusha. Kwa jina mimi naitwa Saipulani Ramsey, ndio katibu wa siasa, uenezi na mafunzo mkoa wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa kuujulisha umma wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha na wananchi kwa ujumla ya kwamba kesho kutakuwa na maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano kimkoa ambayo yatafanyika katika hospitali yetu ya wilaya ya Arusha, na event hiyo itakuwa ina mambo yafuatayo. Kutakuwa kuna uchangiaji damu, usafi wa mazingira, upandaji miti. Kwa hiyo tunawaomba sana na kuwasihi wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha na wananchi wote kwa ujumla kufika kuhudhuria na kuuenzi kwa vitendo miaka 60 ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nitumie fursa hii, ndugu waandishi wa habari, kuwapongeza Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kuahirisha mkutano wao au maandamano yao waliokuwa wameyapanga kuyafanya katika mkoa wetu wa Arusha, na ni dhahiri shahiri kwamba walimuelewa Daktari Samia Suluhu Hassan jana wakati anaeleza mafanikio ya miaka 60 ya Muungano. Hiyo ni dhahiri shahiri walimuelewa Daktari Samia, na vyote ambavyo vilikuwa vinawafanya waandamane Daktari Samia ameshavifanya, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshavifanya katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa sababu wanazozitoa za kwamba wameahirisha mkutano wao au maandamano yao katika mkoa wetu ya kwamba kule Karatu pamepatikana maafa ni waongo, kwa sababu Chadema waliandamana hapa wakati wa Tanzania na wana Arusha wakiwaaga wapendwa wao waliopoteza maisha katika ajali mbaya iliyotokea katika maeneo ya Ngaramtoni, wilaya ya Arumeru. Tuko tunawaaga hapo Sheikh Amri Abeid na Chadema waliandamana. Kwa hiyo Chadema hawajawahi kupata sympathy ya Watanzania. Hii ni dhahiri wamemwelewa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini sababu nyingine iliyofanya wasiandamane hapa ni conflict of interest ambayo iko ndani yao, ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hapa alikuwa anakuja Tundu Lissu, kwa hiyo bajeti haijatimia, wameshindwa kufanya maandamano yao hapa. Kwa hiyo ndugu Mbowe ameshindwa kurelease mpunga kwa sababu ya kuja kuandamana. Lakini jambo kubwa kabisa ni kwamba shida, changamoto na matatizo ya wanaarusha yaliyowafanya wakaandamana, ambao kubwa ilikuwa ni umeme. Arusha tuna umeme wa kutosha, Arusha sukari inapatikana kwa kutosha, na hivyo hawana sababu, hawana tija Na hawezi kupata ari ya kuandamana katika viunga vya mkoa wa Arusha kwa sababu mambo yote ambayo walikuwa wanayapigia kelele, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeshayafanyia kazi kubwa na imeshaisha katika mkoa wetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.